Chama chetu kimedhamiria katika kuboresha na kuimarisha zaidi huduma za afya kujenga zahanati mpya 20. Zahanati mpya 20. Ukiamka tu unaumwa, ukitoka nje unainua macho yako unatazama eneo sio mbali, ipo zahanati hapo. Vipi? Hicho ndicho ambacho tungependa kiwe, sio unatembea kwenda zahanati wakati unatoka nyumbani kwako unaumwa kichwa, unafika zahanati unaumwa miguu kwa kuchoka na kutembea, wewe mgonjwa. Uongo kweli? Hicho ndicho tulichokusudia kukifanya katika miaka 5 ijayo. Lakini la pili, tumekusudia kukamilisha ujenzi wa zahanati nne ambazo ziko katika hatua mbalimbali, ambazo sasa tunataka katika miaka hii 5 zikamilike kwa haraka ili ziwe zahanati mpya 24 kwa pamoja na hizi 20. Hapo vipi? Lakini pia katika miaka 5 ijayo tumekusudia kujenga vituo vipya vya afya vitano, vituo vipya vitano kwa wilaya ya Kwimba. Na mnajua kituo cha afya uzito wake unakaribiana na hospitali, maana vituo vya afya vinaweza kulaza wagonjwa, vinaweza kutibu magonjwa ambayo yameshindikana katika zahanati, kwamba mtu ukitoka kwenye zahanati uweze kwenda hatua ya juu zaidi kukata rufaa. Ikishindikana kituo cha afya, ndio unaenda hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tumekusudia kuwa na vituo vipya vya afya vitano, lakini vile vile katika hospitali ya wilaya tumekusudia kuimarisha zaidi huduma za kibingwa, huduma za magonjwa sugu, magonjwa yanayotakiwa kwenda hospitali kubwa zaidi ziweze kupatikana katika kituo cha afya, katika hospitali ya wilaya. Lakini vile vile, kama mlimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais jana, amesema moja ya mambo tuliyodhamiria ni kupata bima ya afya kwa Watanzania wote. Bima ya afya kwa Watanzania wote. Lakini amesema katika siku 100 za kwanza, siku 100, siku 100 za kwanza, wazee, kina mama wajawazito, watoto, walemavu, hawa watafanyiwa huduma hii siku 100 za kwanza, kwa sababu wote mnajua hawa ndio kundi linaloumia zaidi kwa changamoto ya afya katika nchi yetu. Vile tumedhamiria kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama, kwamba katika miaka hii 5 kila katika Wanakwimba 100 Wanakwimba 90 wapate maji safi na salama. Asilimia 90 ya watu wa Kwimba wapate maji safi na salama. Na nyie mnajua tabia ya CCM inatekeleza ahadi zake. Ahadi nyingi ambazo tumezitekeleza na nimezieleza leo, hatukusema asilimia nilizotaja, tumevuka kiwango cha tulichosema. Kwa hiyo nikisema asilimia 90, asije mtu kutuuliza tukifika asilimia 95, kwa sababu ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kutekeleza zaidi yalivyoahidi. Lakini pia tumedhamiria kuimarisha kilimo, tumedhamiria kuhakikisha pembejeo, mbolea, mbegu, dawa vinapatikana kwa bei nafuu na kwa wakati. Lakini vile vile tumedhamiria katika miaka 5 kuimarisha masoko ya bidhaa zetu za mashambani, ili wakulima wetu waone tija ya kilimo wanachokifanya. Lakini vile vile katika miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kikipata ridhaa ya wananchi wake kuendelea kuongoza, kitaongeza kiwango cha barabara za lami katika wilaya ya Kwimba kufikia kilomita 120. Kilomita 120. Na mnajua jambo zuri ambalo Mama Samia, CCM oye, jambo zuri ambalo Mama Samia aliagiza mwaka jana, alituma vikosi vya wana CCM watafiti wapite nchi nzima waulize wananchi wanapenda nini ili tuingize kwenye ilani. Wanakwimba walisema tunataka barabara za lami.
Tunataka barabara tena. Wakasema nyie CCM mkitupa barabara nyingi za lami mtatawala mpaka milele. Ndio maana mmeona mpaka sasa, ndio maana mmeona kwa miaka iliyopita zimejengwa kilomita 6, lakini sasa tumezidisha zaidi ya mara 30 kwamba tunataka kilomita 120 za lami wilaya ya Kwimba. Lakini vile vile tutaboresha barabara za changarawe, tutaboresha na kuboresha barabara za changarawe.